Kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Ni matumaini yangu kwamba u mzima popote ulipo. Ujambo na karibu katika kilele cha habari za Wito. Msomaji wako ni mimi Queen Esther na baadhi ya taarifa tulizokuandalia. Vikao vya kupiga kuharamishwa kwa mchakato wa BBI kukamilika leo katika mahakama ya juu na Ruto kufanya ziara Machakos huku Raila akielekea Migori. Vilevile tunazo taarifa za spoti naye Hassan Magale. Hakimu Mkuu Bernard Ochoi hapo jana alifanya uamuzi wa busara wa kumwachilia mfanyabiashara Jimmy Wanjigi ambaye alikuwa amekamatwa huku upande wa mashtaka ukipendekeza mashtaka sita dhidi yake. Licha ya kwamba hakimu huyo ndiye alikuwa ametoa agizo la awali la kukamatwa kwa Wanjigi, hakuruhusu vikao vya jana kuendelea bila kutatua malalamishi ya Wanjigi ya kukamatwa hata baada ya agizo jingine lililotolewa na jaji mkuu wa mahakama ya Milimani Anthony Mrima ya kuzuia kukamatwa kwake. Jaji Ochoi aliagiza kikao kiahirishwe kwa saa 1 ili kutoa nafasi ya kudurusu stakabadhi zilizodaiwa kuwa na maagizo ya mahakama kuu ya kutomkamata Wanjigi. Tukisonga mbele, vikao vya kusikiliza kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya juu kupiga uamuzi wa mahakama kuu na ile ya rufaa kuharamisha mpango mzima wa BBI vinakamilika leo. Mwanahabari wetu Agustin Neto ameangazia taarifa hiyo kwa kina.
Wakiwa kwenye harakati zao za mwisho za kuokoa BBI, Rais Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na mwenzao mwanasheria mkuu Kihara Kariuki wako kwenye ukingo wa kusikiza uamuzi wa majaji wa mahakama kuu nchini almaarufu Supreme Court. Hii ni baada ya mahakama kuu na mahakama ya rufaa kutupilia mbali maombi ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wakidai kwamba BBI haizingatii katiba kwa kiasi kikubwa. Mahakama Kuu nchini iliamua kuangazia harakati hizo kuanzia Jumanne tarehe 18 hadi Alhamisi tarehe 20 na kupeana uamuzi hapo baadaye. Rais Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na mwanasheria mkuu Kihara Kariuki walifikisha rufaa kwenye mahakama kuu nchini ili kesi yao kuangaziwa kwa mara ya mwisho. Raila alidai kwamba Wakenya walihusika pakubwa na kukubaliana na mchakato wa BBI. Mahakama Kuu ilitupilia mbali kesi hiyo wakidai kwamba wananchi hawakuhusishwa kwenye sera za BBI. Hivyo basi mahakama ya rufaa pia kuiunga mkono uamuzi wa mahakama kuu. Serikali na Wakenya kwa jumla wamefikia kilele cha kusitisha dukuduku za BBI baada ya uamuzi utakaotolewa na majaji wa mahakama kuu katika muda wa siku chache zijazo. Agustin Neto, Wito FM.
Namna tukiachana na taarifa yake Agustin Neto, tuungane moja kwa moja naye Eda Situma atueleze hali halisi ya shughuli zima ya kujikatia tikiti katika muungano wa Azimio la Umoja.
Ni miezi 7 kabla ya uchaguzi mkuu na wachambuzi wa siasa walitabiri kuwa katika muda huu mfupi kuna uwezekano kuwa Wakenya watashuhudia kasoro kisiasa ambazo zitaumba uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kinara wa ODM Raila Odinga ameonyesha ujasiri kwa kuwa atatoa urais kwa kambi ya Azimio la Umoja baada ya uchaguzi mkuu utakaofanyika Agosti mwaka huu. Amefanya mabadiliko kwenye mpango huo na kuufanya kuwa harakati ambapo vyama zaidi vinatarajiwa kujiunga na kuipa sura ya muungano wa kisiasa. Jumatatu Raila akiwa kwenye hoteli ya Serena, alikubali kuwa kutakuwa na shida kwa kuwa vyama vyote vinavyomshirikisha vitahitajika kuwa pamoja. Alisema kuwa kutakuwa na ushindani mkali kiwango hiki ambapo wanachama kutoka kwenye vyama vya umoja watalazimika kutafuta tiketi moja tu. Alisema kuwa wengi wao watapoteza katika uteuzi na akatabiri kuwa watamwacha kwa hasira. Wataiacha Azimio la Umoja na kuungana na wapinzani wake. Alisema kuwa hakutakuwa na haja ya kuitikia matokeo kwa njia mbaya na watakaoshindwa watapewa vyeo kwenye serikali yake baada ya kura ya maoni. Aliwasihi wasipoteze.
Kura na kukimbilia wapinzani, badala yake wabaki kwenye Azimio kwa sababu pamoja wataweza kufikia malengo yao. Aliyasema maneno ya haya alipokutana na viongozi kutoka kwenye sehemu za nchi zilizo kame na nusu kame. Wanachama wa muungano wa Upya ama ukipenda Upya Party wakiongozwa na katibu wa hazina katika baraza la mawaziri Bwana Ukur Yatani walihudhuria mkutano huo. Raila alisema kuwa kupoteza katika uteuzi haimaanishi kuwa mtu hana maana kwenye chama, ila ni mmoja tu anaweza kupeperusha bendera. Bwana Ukur Yatani pamoja na seneta wa Isiolo Bi Fatuma Dullo walimhakikishia Raila kuwa atapata kura kutoka upande wa kaskazini ya Kenya na kusema kuwa kupitia kwake wameamua kuvunja historia ya kuwa nje ya serikali. Nikiripotia kilele cha habari za Wito nikiwa katika kaunti ya Nairobi, jina langu ni Eda Situma.
Kwingineko, naibu rais William Ruto hii leo anatarajiwa kuzuru maeneo kadhaa katika kaunti ya Machakos kuendeleza kampeni zake za kuwania urais wakati wa uchaguzi mkuu Agosti 9. Wakati huo huo, kinara wa ODM Raila Odinga atakuwa kaunti ya Migori kupigia debe muungano wa Azimio la Umoja. Neville Jahoga anatupigia taswira ya ziara hizo.
Siasa zazidi kupamba moto hapa nchini. Viongozi mbalimbali wazidi kuuza sera zao kwa wananchi. Leo hii kinara wa UDA William Ruto amezuru katika kaunti ya Machakos. Vile vile kinara wa ODM Raila Amolo Odinga hawachi nyuma, bali yeye pia amezuru katika kaunti ya Migori. Tofauti zao za kisiasa haziwachwi nyuma kamwe. Viongozi hawa wawili wazidi kupiga kampeni zao hapa nchini, bali tofauti zao za kisiasa zazidi kuonekana katika mikutano yao mbalimbali wanayoiandaa hapa nchini. Leo hii naibu wa rais William Ruto ameweza kuhakikishia wakaazi wa Machakos ya kuwa akipata awamu ya kuwa rais Agosti 9 ataweza kuwakabidhi vijana nafasi za kazi ili waweze kujikimu. Ameweza kuwaeleza ya kuwa wale viongozi ambao watashindwa katika uchaguzi huo wasijaribu kulete vurugu kamwe, bali wapange virago vyao na kuenda nyumbani. Hajapata kubaki nyuma pale ambapo ameweza kuambia wakazi wa Machakos ya kuwa waweze kumpa mawaidha kinara wao wa Machakos Kalonzo Musyoka kuungana na yeye katika kampeni zake na katika mikutano yake ya kisiasa. Vile vile kinara wa ODM Raila Odinga katika kaunti ya Migori ameweza kumpinga vikali kinara wa UDA William Ruto akimweleza ya kuwa yeye ni kiongozi wa amani na atazidi kueneza amani hapa nchini. Kando na hayo, amewaeleza wakaazi wa Migori ya kuwa akiwa rais ataunda nafasi za kazi kwa wananchi. Kando na kuunda nafasi za kazi, ataweza kuhakikisha ya kuwa watu wamenufaika katika mfumo wake wa Baba Healthcare. Hivi leo tumepata kuona ya kuwa vinara wa vyama hivi viwili UDA na ODM wana tofauti kali za kisiasa. Tunapokaribia uchaguzi wetu wa Agosti 9, ni wewe mwananchi kujua kuwa ni nani atakayeweza kujali maslahi yako. Nikiripotia kutoka Wito FM, ni mimi wako Neville Jahonga.
Tukiachana nayo, tuungane naye Caxton Musyoka atueleze jinsi awamu ya pili ya kuwasajili wapiga kura ilivyo nchini kulingana na mwenyekiti wa Tume Kuu ya Uchaguzi IEBC Wafula Chebukati.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilishindwa kutimiza malengo yake ya kuwasajili wapiga kura milioni 6 hapo mwaka jana. Kutokana na jambo hili, tume hiyo imeanzisha awamu ya pili ambapo leo ni siku ya nne na inalenga kuwasajili wapiga kura wapya milioni 4.5. Zoezi hii iling'oa nanga Jumatatu ya tarehe 17 na inapaswa kukamilika tarehe 6 Februari mwaka huu. Ili kufikia malengo yake kwenye zoezi hili, tume ya IEBC imeambaza vifaa vya kuwasajili wapiga kura katika wadi zote Kote nchini, huku ikilenga kuhakikisha kuwa wapiga kura milioni 25 watashiriki katika upigaji kura tarehe 9 Agosti mwaka huu. Tume hiyo ilianza zoezi la kuandikisha wapiga kura tarehe 4 Oktoba hadi tarehe 5 Novemba mwaka uliopita, ambapo wapiga kura wapya milioni 1.5 pekee ndio walioandikishwa. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema kuwa katika kipindi hiki wapiga kura wataruhusiwa kubadilisha vituo vya upigaji kura ama nyaraka zao. Aidha, Chebukati anasema kuwa wapiga kura walioko nje ya nchi ya Kenya wataanza kuandikishwa tarehe 21 hadi tarehe 6 mwezi Februari. Langu ni kuwaomba wale bado hawajajisajili wajitokeze na kujisajili, kwani kura yako ndiyo sauti yako. Nikiripotia kilele cha habari za wito kutoka hapa kaunti ya Nakuru, ambapo mwenyekiti huyu wa IEBC Wafula Chebukati alifungua rasmi mkutano ama zoezi hili la kuandikisha wapiga kura. Jina langu ni Caxton Musyoka.
Michezoni, Nigeria na Misri ndani ya 16 bora, wakati Manchester United wakinyakua alama tatu muhimu dhidi ya Brentford. Hassan Magale na taarifa kamili.
Hujambo msikilizaji wa Wito Radio, karibu kwenye kontributi ya spoti ukiandala nami Hassan Mangale. Kwanza tukianza na AFCON, mechi mbili zilizaragazwa hapo jana ambapo Nigeria walizidi kuonyesha makali yake baada ya kuibebesha Guinea Bissau gunia la mabao mawili. Mabao hayo yaliwekwa wavuni na Umar Sadiq dakika 56, naye William Troost akafunga mchezo dakika 75. Mechi ya pili ilikuwa ni kati ya Egypt na Sudan ambapo Egypt ilizibeba alama tatu muhimu kupitia kwa mchezaji Mohamed Abdul Munain dakika 35. Msimamo wa kundi hilo, Egypt na Nigeria wamefuzu katika hatua ya 16 bora. Leo zipo mechi mbili pia ambapo Ivory Coast watamenyana na bingwa mtetezi Algeria, nayo Sierra Leone imenyane na Equatorial Guinea mwendo wa saa 1 usiku. Kule Uingereza, mechi mbili za ligi kuu zilichezwa hapo jana ambapo Leicester City walizipoteza alama tatu muhimu nyumbani dhidi ya Tottenham Hotspur wenye uchu wa kuingia kwenye hatua ya nne bora. Mabao matatu ya Tottenham Hotspur yalitiwa wavuni na Harry Kane dakika 38, nayo mawili yakafungwa na Bergwijn na dakika 7 za nyongeza. Mabao ya Leicester City yalitiwa wavuni na Patson Daka na James Maddison. Kwenye mechi nyingine, Man United walibebesha Brentford mabao 3-1. Mabao ya Manchester yalitiwa wavuni na Elanga dakika 55, Mason Greenwood dakika 62, Rashford dakika ya 77. Bao la kufutia machozi la Brentford lilitiwa wavuni na Ivan Toney. Pia tukumbuke leo kuna mechi kali kati ya Liverpool na Arsenal, mechi ya kuania kwenye fainali za Carabao.
Na kutoka michezoni sina budi kukamilisha taarifa zetu za leo. Kumbuka unaweza kuzipokea mtandaoni, wavuti ni www.witofm.co.ke na vilevile katika mtandao wa YouTube at Wito Media Group. Hiyo kesho, panapo majaliwa, usikose kuungana naye mwenzangu Jacob Mwendo kwenye kilele cha habari za Wito. Alamsiki.